Taarifa ambayo ipo ni juu ya Aishi Manula kushindwa kuungana na wenzake katika safari ya kuelekea nchini Algeria. Swali langu la kwanza ambalo pengine ningetamani kujua ni kwamba upande wake imemgharimu kiasi gani kuelekea katika career yake ya mpira.
Mi nafikiri Aishi ni moja ya magolkipa wazuri sana nchi yetu ya Tanzania na ni top top kipa wa mpira, na mpaka inafikia situation kama hii, unajua si binadamu ni binadamu ujue. Kwa hiyo kuna wakati ambao miili inakataa. Kwa hiyo tukubali, tuheshimu taarifa ya club kwamba mlinda mlango namba 1 wa Tanzania Aishi Manula amepata hitilafu ya kiafya, ndio maana wameamua kumwacha. Lakini hitilafu nafikiri ni kupata labda ni kukosa match fitness, kwa maana ya kwamba pengine angeweza kupata nafasi ya kucheza kule. Huwezi kujua Fadlu Davids angeamua kuanza na nani kati ya Pinpin Camara na Aishi Manula mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu atakuwa atakimis kuendea mchezo huo, lakini tunamwombea aweze kupata nafuu, ingawa inawezekana viongozi wa Simba wanaweza wakaja na taarifa ya ufafanuzi zaidi, kwa sababu hitilafu ya kiafya huwezi kujua, kuna tumbo mtu limemshika tu muda huo akashinda kusafiri.
Alafu kwa nini airport? Kwa nini airport?
Ndo kama nilivyokuambia Elias, si ni binadamu. Kuna muda labda mtu unaweza ukajikuta tu jambo limekataa kwenye morphology ya kwetu, si binadamu. Huwezi kujua, labda tumbo labda linamuendesha, ikabidi sasa waone bana wewe huwezi kwenda. Tuone leo na kesho, labda Simba anaweza kaja na taarifa tena zaidi ya ufafanuzi kuhusiana. Of course atakuwa hajaenda, na pale kwenda ni lazima upite Ulaya. Wamepita Uturuki, Istanbul, alafu ndo mwende Algeria.
Istanbul, afu ndo mwelekea Algeria.
Kwa hiyo sidhani kama anaweza akajiunga tena, labda atasubiri mechi ya Dar es Salaam baadaye labda.
Wanacheza na Sfaxien ya Tunisia kama sikosei.
Kwa hiyo akitoka huko anaunga, hawarudi Bongo,
Ni mechi ya Simba anacheza nani Benjamin Mkapa. Yanga ndo na kumbukumbu zangu zinanituma kwamba anacheza na Mazembe ugenini.
aenda Mazembe. Okay.
Yeah.
Kwa kumisi jambo lolote atakuwa kuna kitu atapungukiwa Aishi. Pengine kocha alikuwa kwenye mipango ya kocha.
Pengine kwa klabu ya Simba kuelekea mchezo huo kuna kitu ambacho itakimisi kwa Manula.
Definitely Manula ni moja ya kipa bora sana Tanzania na amefanya kila kitu kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ni lazima apate mechi kama hizo, yani level hizo ndo za Manula. Amecheza Champions League akiwa na Simba Sports Club. Baadaye Simba amecheza shirikisho, Aishi amekuwa anacheza. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu Simba watakimisi.
Tukirejea vizuri wakati kikosi cha Simba kikiwa kinaondoka, moja ya kauli ya Ahmed Ally ni kwamba wanahitaji kupata sare ama ushindi katika mchezo huo na sio kufungwa, kwa sababu wakifungwa watakuwa wametengeneza mazingira ambayo sio rafiki kwa Simba kuweza kuingia kutengeneza mazingira ambayo pengine wanaweza kaingia hatua ya robo finali. CS Constantine na Simba hawa wote ukiwatazama katika michezo ambayo wamecheza ni dhahiri shale kwamba CS Constantine ni timu ambayo ni ngumu. Pengine kwa ugumu wao Simba anaweza akapata sare ama ushindi kama ambavyo Ahmed Ally amesema.
Sio rahisi, mechi itakuwa ni ngumu kama tunavyofahamu mpira wa miguu, yani sio wa kubeti. Yani wewe huwezi kusema tu kwamba leo utashinda. Bila hivyo basi watu wangecheza zumari, mtu unakaa unakabidhiwa pointi zako tatu hivyo. Lakini mpira wa miguu ni lazima ufanye kazi kweli kweli, kazi ya kabla na baada na wakati wa mchezo wenyewe. Kwa kama Simba maandalizi yao waliona kulingana na opponent ambayo inaenda kucheza nayo, basi wanaweza akapata matokeo. Lakini hata sare walivyosema itakuwa ni faida kwao kwa sababu wanacheza mbali na nyumbani. Kwa hiyo wakipata sare Simba itawabeba pia. Kwa lakini kuna haja ya kujua kabisa kwamba wanaendea mechi ngumu, na kama walivyoomba Watanzania waendelee kuwaombea, na sio Simba tu, hata Yanga inabidi kuendelea tu kuwaombea kwa sababu ni wawakilishi wa nchi yetu ya Tanzania hivyo. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi dhidi ya CS Constantine.
Kocha Fadlu wakati anaondoka alisema kwamba hawezi tena kwenda kuingiza mbinu kwenye uwanja wa mazoezi, kila kitu kimeshafanyika huku. Pengine kwa hiki ambacho Davids amekisema kuelekea mchezo, ni kweli kwamba kila kitu wamekimaliza huku, hakuna haja ya kuingiza mbinu mpya kuelekea mchezo?
Hiyo nafikiri ni siri ya jando. Siri ya jando bwana, inakuwa ni porini tu, ni kempu kule kule, watu wanakuwa nafahamu. Sisi kama sisi tunabakia tu kusubiri kuona Simba wanafanya nini kwenye mechi hiyo, lakini ni lazima Simba waende na tahadhari tu kama tulivyosema. CS Constantine ni opponent mgumu sana. Unavyoangalia wanaongoza ligi kama tulivyoripoti jana, na wanaongoza ligi wakifuatiwa na MC Alger, lakini kikubwa zaidi wanaongoza ligi, of course MC Alger wako nyuma mchezo mmoja na USM Alger wako nyuma mchezo mmoja. Kwa point 18 za kwao wale wakicheza, ikiwa watashinda MC Alger
MC Alger alitoka sare Jumamosi kama sikosei, Juma ya manake
ametoka sare. Kwa maana yake yuko nyuma tayari ana pointi 17.
ana pointi 17.
Atakuwa ameongeza pointi hiyo moja.
Aliyebaki ni Usma.
Usma.
Yeah.
Kwa naye hajacheza. Kwa tusubiri tuone, lakini itakuwa mechi ngumu sana Elias.
Hajacheza. Nikurudishe nyuma kidogo, kuna watu hapo nimekuta kwenye comment moja, kuna mtu ameandika kwamba moja ya sababu kubwa ambayo imemfanya Manula asiondoke na kikosi ni taarifa zake za kuelekea Azam, anashinikiza elekea Azam. Wakati huo mwingine akaandika chini kwamba ni Yanga wameingilia dili la Manula kwenda Azam. Kwa hiyo hiki kitu kweli kinaweza kusababisha Manula asiungane na timu ile hali.
Afu Yanga anaingiaje hapo kushinikiza ili Manula aende Azam? Bado Simba wanahusishwa na Feitoto kusajiliwa Simba. Tena Yanga atajwe kushinikiza Manula aende. Kwani Yanga wasimchukue kama wanamtaka kweli?
Sasa si kuna timu, yani kuna kitu tunakiita catalyst kwamba kina speed up tu chenyewe kwamba sisi tunamtaka alafu wanatoka kwenye mstari wanakuachia mchukue, sisi tulikuwa tunataka tu aondoke, wanaenda sehemu nyingine.
Oh, wanalishia afu anaenda sehemu nyingine. Nafikiri Yanga kama wanafanya hivyo inabidi wakomae na kutafuta striker pale mbele. Baada ya kushinikiza wachezaji wa timu nyingine waende timu nyingine. Ni nafikiri dirisha dogo linafunguliwa Elias, bado kama siku 8.
Disemba 15.
Yes, bado kama siku 11, 10 hivi litakuwa nani. Nafikiri vilabu vijikite kwenye masuala yao, kwenye mapungufu yao halisi, badala ya kusubiri kwamba washinikize. Kama ni kweli Yanga wanaingilia hiyo dili.
Wakati kikosi kikiwa kinaondoka, kila mtu alizungumza la kwake, lakini mimi swali langu hapo ni kwamba Simba tayari wao safarini Algeria, nchi ya wageni, wanaingia ugenini, lakini je, mazingira ya ugenini, mashabiki wa Kiarabu namna wanavyoshangilia, lakini pia vurugu zao huo unaziona, pengine kweli kuna haja ya Fadlu Davids kutoingiza mbinu mpya kwa wachezaji?
Ishu ya mbinu nimekuambia, kocha ndo anajua kulingana na approach ya game. Lakini Simba wana kazi ngumu ya kufanya. Yanga wana faida kwa sababu till now CAF wameshawazuia jamaa wasiingize mashabiki. Walitaka wahamishe kupeleka uwanja mwingine mechi wapeleke mbali mzee Jandoni.
Taka wapeleke alipote.
Lakini CAF wamekuwa waungwana sana, taratibu zifuatwe kwamba mlichagua uwanja na tuka approve tukaupitisha CAF. Kwa lazima mchezee kwenye uwanja ambao mli propose tangu mwanzo. Kwa Simba wana kazi. Moto wa Waarabu unaufahamu Elias. Moto ukiwaka pale na jezi zenu nyekundu, sio Simba watavaa nyekundu na moto mwekundu, alafu unapigwa golini kwa pin pin camara. Wana kazi ya kufanya, wana kazi ya kufanya kusema kweli.
Na kuna wakati wanaona wanapiga hadi baruti zile zinaitwa. Kwa golikipa anatikisika kwanza huko.
Tracer zile zinaitwa. Utaachia tu. Unakumbuka game ya Simba na Wydad?
Yeah, naikumbuka.
Ile Simba anapotea goli moja, ilikuwa kwenye penalty si.
Simba alifungwa kwenye penati, uwanjani alifungwa goli moja.
Sawa. Simba huku si alishinda moja.
Ya kuna alishinda goli moja.
Kwa kule jamaa wakawa wanalitafuta hilo moja kwenye dakika 90 likakosekana, mwishowe sasa limekuja kufungwa dakika zimeongeza 3, likafungwa dakika ya 96.
Nakumbuka.
Umeona? Ingekuwa kibongobongo watu wangelalamika kama siku ya mashujaa kwamba mbona po dakika zimeongeza, lakini mwamuzi ndo anajua.
Wala
Wewe ukipumzika Anabonyeza nani kronomita yake kwamba bana mtazicheza.
Anabonyeza saa yake
Kwa hiyo Simba wana kazi ya kufanya.
Pengine labda kwa watu ambao wanaweza sifahamu sana Algeria ama wasiyafahamu sana mataifa ya kaskazini mwa Afrika. Pengine kwa nature ya mazingira ya Algeria, lakini pia kwa nature ya mazingira ya Dar es Salaam, hii haitoi picha kwamba Simba anaweza kawa na mchezo mgumu sana, kwa sababu ukizingatia Waarabu ni watu ambao wanatoka sana, wanakaa sana sehemu zenye baridi sana.
Of course jiografia ni tofauti. Unajua pale ni karibu na Ulaya. Ndio maana unaona Simba wamekwenda mpaka Uturuki, ndio wakarudi tena wapi Algeria.
Uturuki.
Kwa hiyo pale kabisa hali ya hewa sio kama kwetu Afrika, kila kitu ni tofauti, utamaduni tofauti. Lakini kumbuka pia pale kuna umbali mkubwa sana kutoka mji mkuu wa Algeria, Alger, maana yake kwenda Constantine, maana yake ni kama kilomita 456 umbali huo. Maana yake hiyo ni kama Dodoma, Dar es Salaam fulani hivi. Kwa hiyo Simba lazima waende na tahadhari. Tunaamini sasa hivi wamekwisha kufika na tahadhari zote kwa uzoefu wa Simba naamini wanazichukua. Kwa hiyo sio mchezo rahisi kama nilivyokuambia, na Waarabu wanajua. Wakiona wewe ni hatari kabisa uwanjani, watacheza na wewe nje ya uwanja hata kabla ya mechi. Mabomu yatapigwa, watu watapiga kaswida usiku kucha kwenye hoteli yako na hivyo. Na nafikiri kuna tahadhari kubwa Simba wanatakiwa wazichukue.
Kwenye mchezo huo, kabla ya mchezo kuanza, labda pengine kwa aina ya mipira ya Waarabu. Waarabu sio watu wa kumiliki sana mpira.
Mipira mifupi mifupi wanaondoka wanakutafuta.
Wakiona timu wanayocheza nayo ni timu ambayo inaweza ikaposesi mpira, huwa wanaiachia hiyo timu iweze kuposesi mpira, afu wao wanakuwa na counter ama wanakuwa
Piga counter. Free kick zile wanazitumia sana mpira.
na maamuzi mazuri kwenye mipira iliyokufa. Sasa pengine kwa Simba, mechi ya Jumapili waingieje?
Simba waingie kwa tahadhari kama nilivyosema kwamba wasifunguke sana, wacheze kwa tahadhari na waamini kabisa kwamba kila wanachokifanya nchi na watazama na wanasimba wanawatazama. Nafikiri wanaweza wakawa wanaona interview hii, kwa lazima waamini kwenye uwezo wao. Kwanza Simba imefanya mambo makubwa sana Eliasi kwenye mpira wa Tanzania na Afrika. Imebakiza kuchukua kikombe tu. Kwa hiyo Simba ni mwaka wao kwenye shirikisho wakikomaa, na kama wanataka shirikisho, hatua hizi ndo za mwanzo kuzichukua, kuweka umakini.
Yeah.
Kwa wakiwa serious wanaweza kufanya kitu. Wanapofukuza mwizi wanatakiwa wafunge mlango. Wafunge mlango kwa maana kwamba wahakikishe ulinzi uko sawa, ndio waweze kufungulia booster kutafuta matokeo. Vinginevyo ukipigwa goli nyingi maana yake utakosa morali, itashuka, utashindwa kuandaa mechi inayofuata kwa umakini zaidi. Lakini ukisiposhinda ukapata sare yoyote ya magoli au nini, au ukapoteza kwa margin ndogo labda goli moja, hiyo itakupa kwamba labda jamaa walitubahatisha, let's come together, tuunganishe nguvu, wachezaji waweze kuongeza vitu gani kwenye mbinu za mwalimu, na waweza kupata matokeo na wakaweza kuwa na msimamo mzuri kwenye kundi lao na wakafuzu kwenda robo finali.
Kwani swali la kichokozi kidogo, kwani Simba mfano akipoteza huo mchezo atakuwa amejitengenezea mazingira gani kwenye kundi lake?
Mazingira anaweza akawa na nafasi ya kujitetea kwa ajili ya kutafuta qualification ya kwenda hiyo robo finali, lakini unatakiwa uamue kwa kilicho mbele yako. Usisubiri kitu kingine kwamba kwa Mkapa waga hatoki mtu, kumbe ulikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote hapo. Unakumbuka mechi ya Tripoli na Simba?
Nakumbuka.
Kulikuwa na chance nyingi tu, kina Budo kina nani pale wangeweza kufanya chochote, lakini sijui ilikuwa bahati mbaya au ya kwamba tuko ugenini, mtu anakuwa na kitete. Mtu kama sisemi vibaya, mchezaji Valentino Mashaka.
No. Mashaka.
Kuna moja alichukua mzee tukaamini ya hapa Valentino kuna kitu anafanya.
Kuna goli inaenda kuwekwa.
Alikwenda kupiga. Of course unaona ni kijana mdogo, lakini alikuwa nje ya nyumbani, ukiona shinikizo la mashabiki. Kwa hiyo kwa jibu lako kwamba Simba wanatakiwa wafunge mlango, wahakikishe ulinzi uko vizuri ili waende kwa ajili ya kutafuta matokeo. Kufungwa na Au wapinzani wao Constantine, manake wale watakuwa wamewapa nafasi ya kulead group kwa sababu tayari wana pointi 3 sawa na Simba na wameshinda goli hilo hilo moja sawa na Simba.
Constantine.
Kwa hiyo nani anakwenda sasa hivi wana tie. Nani anakwenda sasa kulead group? Manake mshindi wa Simba dhidi ya CS Constantine basi ataweza kulead group na atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuitafuta qualification ya robo finali.
Michezo iliyopita kila mtu ameweza kushinda goli moja moja. Mchezo unaofuata sasa wanakutana wao kwa wao. Pengine labda kwa watu ambao wanatazama mpira wanakuambia hapa ni mawili. Either kutoka sare au mgeni kufungwa. Watu ambao wanaangalia mpira wanakuambia hivyo. Pengine labda kwa haya matokeo ambayo yamepita yanatoa taswira kwamba mchezo unaofuata utakuwa ni mgumu.
Utakuwa mchezo mgumu sana. Unajua Bravo FC Bravo de Maquiz walikuwa wanaonekana kwamba ni mchekea, lakini game waliokuja kuwapa Simba hapa kwa Mkapa, kila mtu anasema kwamba basi hili kundi kumbe ni gumu. Kila mtu amebadilisha kauli, kwa sababu kundi rahisi rahisi bila pin pin camara. Of course alikuwa anatimiza majukumu yake, ila alichokifanya ilikuwa ni kuinusuru Simba Sports Club. Out of that, maana yake mnyama alikuwa anapata sare au kupoteana. Angalia zile 101 tulizisimulia hapa, tulizielezea hapa BMTV Tanzania. Kwa hiyo Simba ana kazi ya kufanya na ni lazima wajue kwamba washafanya mengi sana kwenye hatua za mtoano. Simba kufeli kwake huwa robo finali, sio makundi. Kwa hiyo wanatakiwa wachukue hiyo kama chachu. Wana wachezaji vijana, lakini historia inakuwepo kwa ajili ya club. Yes.
Basi mimi nikushukuru sana mwana BMTV kwa kuchukua muda wako kututazama hapa. Kumbuka kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kule Facebook andika BMTV Tanzania, lakini pia Instagram pamoja na X. Kwa muda wote huo ulikuwa nami Kasuri Elias, mwenzangu alikuwa ni Peter Luse. Hatuna la ziada, kwa heri.